Katika uzinduzi wa namna ya ufadhili wa elimu na taasisi za kiufundi hapa Nairobi, serikali ya Nairobi imebainika kuwa mbali na ahadi zake Gavana Sakaja, bado kuna changamoto sihaba katika sekta ya elimu za kiufundi.
We just have less money coming in through the national government, and consequently less money going to the county government, and therefore wanajiuliza tutapeana hii kwa mashule ama tutalipa mishahara. And so for one reason or the other, we've got that discrepancy. The consequence of this is that already we had a very disadvantaged people living with disability group and women into the VTCs.
Mbali na mwaka huu ambao serikali ya Nairobi imepata mgao wa shilingi milioni 72 katika sekta hii, bado kuna upungufu wa wafanyikazi katika sekta hii.
His manifesto also speaks about adequately funding vocational training centers and equipping them with modern equipment. Therefore, as an institution, we felt it's important to give the current governor a baseline of the current status of the VTCs that he's coming to work in.
Another challenge that we face is a perception of the community. They don't look at this as good institutions. They look at them as where failures go.
Matumizi ya bajeti ya maendeleo ikionyesha kutoridhisha.
So from our report, we have found out that infrastructure is very poor in our facilities. From the report shared by the county, we can see that the absorption of the development budget has not been absorbed well. This means that correlates with the poor infrastructure we are seeing in our facilities.
Ripoti hiyo inaonyesha kuwa asilimia 80 ya wanafunzi hawajaridhishwa na usaidizi wa kifedha unaotolewa na serikali ya kaunti ya Nairobi, huku asilimia 11.4 ndio walionyesha kuridhika kwao na usaidizi wa kifedha kutoka kaunti ya Nairobi. Asilimia 8.6 iliyobaki hawakutaka kuzungumza.
So we borrowed and saw that from Vihiga, that county has a capitation fund of 15,000 per student being given. This is not so in Nairobi County. And we see that this has affected retention and transition of students in our VTCs.
And that's why most employers, yours truly included, I would prefer somebody who does not have good papers but who can work than have somebody who has extremely good papers who can't work.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.
But again, I welcome you here.